Okay. Habari za wakati huu mtazamaji wa Stein TV, kwa majina naitwa Alicia Aristides na hiki ni kipindi cha ujasiriamali, lakini leo nimemtembelea mama mjasiriamali atupe kidogo elimu na maarifa kwa sababu ni mtu aliyefanya biashara kwa muda mrefu. Atupe elimu kidogo kuhusu biashara anayoifanya na pia anaweza kutoa elimu kwa wajasiriamali wengine. Mama, habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Okay. Shikamoo kwanza.
Marahaba, habari ya asubuhi.
Salama. Watazamaji wanatamani wafahamu jina lako.
Kwa jina naitwa Agustina Majenge, lakini jina maarufu kwa vile umenikuta humu shambani naitwa Mama Pesha, ambaye jina lingine la mboga mboga za majani ni Mama Mkuki.
Okay. Kwa hiyo unajishughulisha na mboga, kulima mboga mboga za majani.
Mimi najishughulisha kulima na mboga mboga na matunda mengine yamo shambani kama ndizi, mapapai, mapera, mifenesi, vitu vingi vimo mchanganyiko, lakini maarufu ni mboga za majani.
Okay. Wewe una muda gani unafanya hii kazi?
Kazi hii nimeifanya nina kama miaka 25 sasa hivi.
Basi utakuwa na vitu vingi vya kutuambia.
Ni kweli vipo ni vingi na changamoto mbalimbali ambazo nimezipata, lakini namshukuru Mungu hapa nilikofikia kuhusu mboga za majani sipati changamoto sana.
Sasa kuna watu wengi, mimi nimewahoji watu wengi lakini sijawahi kuhoji mtu anayefanya hii kazi ya kulima mboga mboga za majani. Sasa wewe kama mkulima unayelima mboga za majani, unajifunza vipi mahitaji ya wateja na unaboreshaje huduma zako?
Kuhusu wateja wangu, mahitaji wanayohitaji kwa mfano ni niseme kwamba hii mboga inahitajika na inaweza ikanipatia kipato na inaweza ikaniwezesha ikanipeleka mbele, na nachukua mboga baadhi aina mbalimbali ambazo zimo humu shambani, nafunga napeleka pale sokoni.
Mahitaji yao yani wanavyo.
Kwa mfano kama tembele, naweza nikafunga matembele ya 1000, nikafunga spinach za 5000, mchicha kuna aina mbalimbali za mchicha, kuna mchicha wa kienyeji na wengine wanaita mchicha wa kizungu. Kwa hiyo na wenyewe nafunga mafungu kama ya 5000, 6000, napeleka pale kibandani. Sasa wakati ninauza ndo ninapata wateja, kujua kwamba hawa wateja wanahitaji aina gani ya mboga inayokwenda haraka na itakayonipa angalau kipato ambacho kwa mnafanya hizo shughuli kusudi nifanyeje na mimi nifanikishe. Kwa hiyo nachukua nani, mteja akija aina nyingi nyingi mbalimbali nakuwa nimechanganya kwenye beseni langu.
Unachukua aina nyingi za mboga.
Kuna sukuma wiki, yani kuna aina mbalimbali za mboga, nina namnafu sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo ninapokwenda pale wakati niko ninauza, nishagundua kwamba mteja akija, na kesho nataka mboga za majani, nataka kwa mfano mnafu. Mnafu nataka wa 3000. Kwa hiyo najua shambani nilikuwa nimeweka kidogo, mnafu lazima niboreshe. Nataka mchicha wa kienyeji. Mchicha wa kienyeji sasa hivi wanaupenda sana. Mwanzoni walisema ni mchungu, watu walikuwa hawajagundua. Lakini jinsi nilivyolima nichanganya mboga za majani hizi, kuna aina mbalimbali za mchicha wa kienyeji. Kuna ule mwingine una majani makubwa ndio kama mchungu, lakini huo sasa hivi haupo. Kwa hiyo jinsi wanavyozidi kutuboreshea ndivyo tunavyozidi na sisi kupanua wigo na kuangalia watu wanataka aina gani ya mboga.
Wewe unashirikiana na watu wengine kufanya hii biashara yako?
Mimi nashirikiana na wenzangu, kuna akina mama hapo, kwa mfano kuna mama Clinton, kuna mama Janet, kuna mama Gilbert kule, mama atoka Mgembe yuko pale, mama Agumisa naye pale naona na yeye amekuja kwa kasi. Kwa hiyo naona akina mama na wengi wengi wana sehemu mbalimbali. Hii eneo lote hili akina mama wamejaza hizo kulima mboga za majani.
Kwa hiyo unaona kushirikia kuna mafanikio yoyote unayapata yani kuna mafanikio unayapata kuhusu kushirikiana na wajasiriamali wenzako?
Nimefanikiwa sana sana kuliko jinsi nilivyokuwa ninalima nikiwa peke yangu. Kwa mfano kina mama wakienda kule wakakuta yule ana mboga kidogo imekwisha, ye mama anasogea kwangu na mimi naingiza mkono mfukoni. Mimi nikiishiwa, wao kina mama wanakwenda sehemu nyingine.
Kwa ni kama mnashirikiana.
Kwa hiyo ni kama au anamwambia kitu fulani unakitaka, unataka mnafu, uko kwa mama Lenti. Kwa hiyo na mimi tayari nimepata kuliko nilivyokuwa mimi peke yangu. Mtu anakuja au anakuta sijaja, anahangaika, anasubiri, anapiga simu, lakini wakikuta sipo wanaenda kwa kina mama majirani.
Kama yule mama atakuwa na namba yangu ya simu atanipigia. Mimi kwangu nilikuwa na spinach, lakini alikuwa anataka mchicha wa kienyeji. Kimbia mama. Kwa hiyo na mimi nashika bodaboda haraka haraka, nafika kwenye tukio, napata
Ndio maana wanasema umoja ni nguvu.
utengano ni udhaifu.
Okay. Kuna wajasiriamali wapya wapya wanaofanya wa vijana wanajishughulisha na biashara tofauti tofauti. Wewe unawashauri nini kuhusu usimamizi wa fedha?
Usimamizi wa fedha, naambia kina mama wenzangu wanaonisikiliza na vijana hawa. Hizi fedha sasa hivi mtu anapokuwa na fedha yake, labda mwingine anaipeleka ndani, kwa tumezoea kuchongesha hivi vububububu vule unakaweka. Lakini hata mle ndani tulipo unakuta mtu kakasogeza, unapiga kelele, ni nani ni nani hujui. Sasa unamhisi ni mtoto, ni changamoto zinakuja humo ndani, alafu na uami sasa na kwenye ndani unakuwepo mparaganyo kwenye familia sasa. Nani kachukua hiyo 200?
Kuna watu wengine kwanza hawapendi mafanikio.
Nani amechukua hii, nani amefanya hivi? Kwa hiyo mimi nawashauri. Bahati nzuri tumepata mkombozi amekuja. Tuna VM Mkoba, tuna simu zetu hizi za mikononi zinatutunzia M-Pesa, tuna benki wameleta benki mbalimbali, wanafungua kila, kuna mabranchi mengi mengi. Tutunze hela zetu huko. Kwa mfano kama wakati tulikuwa tunazishika zile hela tunazungushiana sisi akina mama. Tunaanzisha hivi vikundi vidogo vidogo. Tunakwenda pale unamkabidhi mtu, siku hizi wanasema ni sakosi.
Sako yes.
Unampa mtu anachukua ni 300,000. Lakini wakati wa kurudisha mnaanza kuvutana. Mama mwingine amekwama, labda amepeana miezi miwili miwili, wewe umesharudisha, upeleke uzalishe, urudishe na mwingine apeleke.
Kwanza mimi nasikiaga ni kila siku labda huyu anatoka leo, anatoka huyu leo, anaingia huyu.
Vipo na hivyo. Lakini akina mama wengi naona pale nyumbani kwangu nilipo kuna hiyo sakosi. Lakini kila siku ni kelele. Mimi nilikuwa sijajiunga kule kwa sababu mimi hela zangu navyozitunza mara benki na kwenda kudraw, make mimi nafanya hii biashara nikiwepo nimekaa hivi nitasikia mtu ananiita nina mbolea ya kuku magunia 30. Kwa hiyo inabidi niende haraka haraka kuyachukua kabla mwingine hajafanyaje, hajayachukua. Sasa kama nimempa mwenzangu ile hela kwenda kuzungusha, mimi si nitakwama. Kwa hiyo nikawa nimeifikiria hiyo kwa haraka haraka, nikasema hapana. Kwenye vikundi nimo, lakini ile hela ya kwetu ya haraka haraka ya uzalishaji wa mazao yako ya kufanyia biashara.
Ambayo unataka haraka haraka.
Mimi nashauri akina mama tusipende kuizungusha kwa wenzetu. We ukaitunze ikusaidie kwa haraka haraka. Na ndio maana tunakwama, na akina mama wengi tunakwama kwa kweli, tuna vikundi vingi vinatukwamisha kwa njia hii. Kwa hiyo aweke hela benki, ajitunzie yeye mwenyewe, aweke kwenye mkoba, anaidraw kwa wakati, anafanya anachokifanya. Akina mama tunasonga mbele.
Okay. Kwa vijana au mama yoyote anayetamani kufanya ujasiriamali anatakiwa awe na vitu gani? Yani vitu gani ambavyo anatakiwa navyo ili aanzishe biashara?
Mimi naona kila mwanamke unapojikubali, ukawa na biashara yako ulioibuni, ukaielewa vizuri, hakuna ubaguzi wa kwamba hii biashara haina faida. Biashara yoyote ukiibuni, kawe ka baragara, wewe unapika chapati, unakaanga karanga, ukiipenda ikatoka rohoni, utaikuza na utaifurahia na itakupa faida kubwa.
Kwa hiyo ajikubali na aipende kutoka moyoni.
Ajikubali kwanza na aipende biashara yake.
Ni changamoto gani unapitia hasa? Umesema unashirikiana na wakina mama wenzako, lazima kutakuwa kuna changamoto vya unavyofanya changamoto.
Changamoto zipo ni ndogo ndogo za kawaida, kwa sababu changamoto tunazozipata, kwanza mimi kwa upande wangu tunapata changamoto kwenye mbolea.
Ndio.
Mbolea inatupa changamoto. Pili, tunapata changamoto kwenye hawa akina mama wenzetu wanaokuja kuchukua mboga za majani. Wakati mwingine anakuja anachukua tuta, unampa ni tuta, anataka aje avune kwa wakati wa kwaka nao upenda, yeye hayupo. Sasa ile unakuja unaacha labda tuta lingine pembeni, unakuta tuta lile lingine na lenyewe limenyofolewa, la kwake kachukua na lingine limenyofolewa, lakini si hukumu kwamba ni yeye. Sasa anakuweka kwenye wasiwasi, ndio changamoto unazopata. Sasa unabaki kujiuliza, huyu aliyekuja akavuna hapa ndo alivuna na hapa, au yule nimemruhusu aje kuvuna wakati ametoka, mwingine ametoka nyuma naye kavuna. Kwa hiyo tunakuwa tuko kwenye sintofahamu. Kwa hiyo ndio changamoto tunazozipata kwenye biashara yetu hii ya kilimo. Tunadokolewa.
Sasa kuna wajasiriamali. Leo tutaongelea wajasiriamali. Wajasiriamali unakuta ameanzisha biashara yake, lakini hiyo biashara anaifanya, anaanza nayo labda mwezi wa kwanza mpaka wa sita, lakini hao ni mabadiliko na bado anaendelea hapo hapo. Mimi nauza labda nyanya, nitabaki hapa hapa na nyanya zangu. Wewe unamshauri nini? Labda atafute kazi, atafute biashara nyingine au anatakiwa afanyaje?
Mimi kwa upande wa kushauri wafanya biashara mpaka sasa nilipo umenikuta hapa ni ubunifu.
Ndio.
Kila mwanamke achangamke, kila mfanyabiashara yote yule achangamke. Sasa hivi tumekuwa na changamoto la biashara.
Watu ni wengi, afu
Watu wamekuwa wengi. Watu afu sasa hivi hakuna cha fulani analipa sijui ushuru sijui nini. Wanavamia tu eneo ardhi ni biashara. Na akina mama wengi wanaenda mpaka huko Kiaka wapi kwenye magulio mbalimbali. Kila mtu anamwaga analeta hata kwenye jamvi, kwenye kamkeka, wengine wanatembeza kwenye mikono. Unaona? Kwa hiyo biashara sasa hivi tusiangalie kwamba Mama Pesha ninalima mchicha, nitalima mchicha peke yake. Inabidi niwe na ubunifu. Mchicha unakwenda taratibu, fulani kalima mchicha na fulani na fulani na fulani. Siku hizi wameanzisha na hivi vitaru vya kutengeneza kwenye vimfuko. Kwa hiyo mle wanaweka mboga mboga. Yule mama niliyekuwa namletea mboga za majani na mwenyewe kapanda kwenye ubaraza wake. Kwa hiyo ile mboga kidogo kidogo anafanyaje, anaipata. Kwa hiyo ile 500 nilikuwa natoa kwake siipati tena.
wanakuwa wabunifu yani.
Unaona? Ehe, wamekuwa wabunifu. Kwa hiyo tuchangamshe akili, tuweke kila aina wewe utakayeona kwamba hii mchicha wangu mimi siuache. Lakini pale pale kwenye mchicha na kitunguu kikija na kiuza.
Viazi vikija,
Viazi vikija na changamka na viazi. Kwa hiyo tusome alama za nyakati.
muhogo ukija,
Twende na alama za nyakati. Tuangalie na hapa mjini, so kwa mfano mimi hapa Bukoba mjini tumekuwa na watu wengi. Na kila mtu atakula kuhusu chakula, tutakula. Tunakunywa. Kwa hiyo tuchangamshe akili, kama ni mchicha ni mchicha tu. Na watu wanatoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo wamekuja wengine wanasikia wananiomba kuna firigisi, figiri.
firigisi ya firigisi, figili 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 figili.
Wanasema wao ulimi figiri.
Zipo ndogo ndogo hivi.
Ehe, nimejaribisha moja hapo, nimeweka kidogo hapo.
Na kweli watu wa mikoani wanapenda figili na
Niangalie. Wanataka mnafu, wanataka figiri, wanataka bamia. Kwa hiyo nimejaribisha niangalie kama na huku zinastawi. Mimi naanza kidogo. Nikikuta zinastawi napiga tuta. Kuliko kupiga tuta kwa hapo hapo nikaja kupata hasara. Naweka kidogo. Ikichangamka kuna na nyingine nimeweka pale jana nienda kuonja. Na nimegundua kuna aina mbili au tatu za firigisi. Sijui figiri, figiri.
figili figili.
Kwa hiyo anazoitaka hiyo figiri kuna aina kama tatu. Ila hiyo niliyoionja na imestawi vizuri na nimeipenda.
Mama Pesha, wewe umesema umefanya hii kazi, niseme umekuwa mkulima takriban miaka 25. Wewe ulianzia wapi yani, na hapo umefikia wapi? Au umeshaajiri watu wengine wanaoweza kukusaidia labda kusambaza mboga zako?
Asante. Mimi kwa kweli nilipoanza, nilianza mwanzoni mwa shamba langu hili, nilianza na viazi ninavyokuambia, nilianza na nyanya chungu. Nilimaga nyanya chungu na zikastawi kweli. Nikawa ninapeleka pale sokoni, yani magunia nilikuwa nayamwaga. Maana tulikuwa sijui hatujui jinsi ya kuzitumia. Sasa nikawa nasema hapa nitafanyaje? Akaja vijana kipindi kile walikuwa wanalima watu wa magereza ndio walikuwa na mboga za majani.
Ndio.
Wengi wengi tulikuwa tunazitoa kule. Vijana wanakuja. Sasa akawepo ka kijana fulani kasema, hivi mama, huko unakoweka haya manyanya chungu, ukiweka mboga za majani huwezi ukatoboa? Nikasema sasa walaji ndo wako wapi? Na hiyo nikaweka katuta kidogo ka spinach. Kweli zikastawi, zikapendeza. Lakini unafunga hivi fungu, hakuna anayechukua. Ila sikukata tamaa, nikamshukuru Mungu, nikasema hapa magereza wanalima mchicha. Nikamwambia sasa siku moja niletee vumbegu vya mchicha, nitapataje mchicha? Kwa hiyo yule mkaka akasema mama, nitakuletea, nitamuomba bosi wangu aniletee, nitakuletea. Na huyo kijana alafu alihama, nikawa naye sasa. Nikamwajiri mimi.
Ndio.
Asema kula ananipa hela kidogo, lakini mchicha unalipa. Tukawa tunafunga mchicha huo tunapeleka nani hapa Rwamishenye. Mimi nimeanza kuuza mchicha kafungu shilingi 50 50.
Ni muda mrefu.
Ni muda mrefu kweli.
Okay.
Na akina mama wengi tumekuja pale ninauza, lakini nikipeleka beseni la mchicha linaisha.
50 50 tunafunga 50 50 50 50. Alafu mimi nilikuwa sina meza, nilikuwa nauzia kichwani. Kwa hiyo tukawa ni kama nazungusha na penyewe kuja kupata mtu, lakini ile 50 ilikuwa ni kubwa.
Ni kubwa kipindi hicho.
Ilikuwa ni kubwa.
Mpaka sasa hivi mifungu ni 500.
Sasa hivi fungu ni 500. Hadi wengine wanafunga hata la 1000.
Ndio.
Lakini sana sana ni 500, 500. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, baadaye nikaongeza matuta yakawa mengi kama 5 hivi, nikaona mchicha kweli unalipa. Nikaomba pale meza fulani, kuna mama anaitwa Mama Gudu, ameshakuwa marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu vizuri. Kwa hiyo akaniambiaje, we uforce uweke ka kibanda hapa, we ni mama huwezi kufanyaje? Huwezi kuzungusha kama vijana. Kwa hiyo wale vijana walivyokuwa wakitoka kule magereza, wakaleta ule mchicha unapoisha, wanakuja kuchukua na kwangu. Kwa hiyo na mimi nawaambiaje, mwe mnauzia hapa hapa kusudi nile nao dili, maisha yasonge.
Dilivo. Yameshaendelea.
Kwa hiyo nikaendelea nao hivyo hivyo, tukaendelea mpaka watoto wamekuwa, nikamzaa Lenti huyo nilikuwa nalima huu mchicha. Amesoma shule kwa mchicha.
Mchicha.
Nimeuza mboga za majani, spinach, mchicha, nilikuwa sina mboga nyingine. Baadaye ndo nikalima sukuma wiki.
Ndio.
Baadaye nikaongeza, watu wanakuja, nikaboresha, nikaongeza tembele, nikaongeza. Sasa nimekuwa mkulima, nina matuta kama 25 sasa hivi. Kwa hiyo nikawa na kuna na mama mwingine alikuwa kule Uswahilini anauza mbolea za kuku. Mwanzoni nilipewa bure. Ilikuwa ni kama uchafu. Kwa hiyo ile mbolea mwenye kuku ananiita, mama njoo uchukue mbolea utoe vinanuka hapa. Mimi nilikuwa naweka huku mbolea. Mwenye mbuzi, mama njoo uchukue. Nimepewa kwa kweli mbolea, na washukuru na walionisaidia kwa hilo, walikuwa hawajui siri iliyomo, lakini mimi nilikuwa naijua.
Ndio.
Naenda kubeba nikisaidiana na mume wangu Mr. Pesha. Yeye ndiye alikuwa anafanya communication, mawasiliano ya
Mawasiliano, lazima huko na mawasiliano kama unafanya biashara.
alikuwa huko uzunguni, yeye si mtendaji anazunguka, kwa hiyo anajua kina mama wapi wana mbolea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukua gari na kuweka vijana kusomba kufikisha mpaka hapa. Kwa hiyo nikaanza hivyo. Hii ujasiriamali umesomesha watoto mpaka wengine sasa hivi wako vyuo na wengine wamemaliza ndo wameanza kuajiriwa.
Hongera. Hongera sana.
Kwa hiyo maana nakwambia nina mtoto wa miaka kama lenti hivyo, ana miaka kama 30 na takriban hivyo. Kwa hiyo ndo maana nimesema kwenye miaka ni kwa sababu ya kilimo.
Na amesomeshwa kwa sababu ya mboga mboga.
Asikwambie mtu na mtu anitoi hapa.
Okay, sasa mimi ni mjasiriamali akitamani kuanzisha kashamba kake anatakiwa na vitu gani au afanye nini? Akitaka kulima labda mboga za majani.
Kwa kweli mboga za majani changamoto tulikuwa tumeshaizungumzia. Inabidi uipende na shamba lako. Kwanza kitu cha kwanza wewe unapenda kulima.
Upende shamba.
Awe mkulima.
Sawa sawa.
Asipokuwa mkulima ndo maana unaona anatengeneza.
Anaacha.
Uangalia mpaka sasa hivi tuko kwenye saa 5 saa 6 sijaweka chochote, lakini bado nimo nahangaika.
Sababu unapenda chako
Apende kuchanganya changanya kwa mikono yake mwenyewe, sio vijana wa kuchanganyizia au nini.
vijana
Ona kucha zilivyo, lakini baadaye ukienda ukafuafua mambo yanaingia yanakuwa vizuri.
au anatumia mashine na unakuwa kama unaenda benki.
Kwa hiyo kama yeye akitaka kulima mboga za majani na zikamlipa, apende kilimo kwanza. Akishamaliza kupenda kilimo, sasa ajue jinsi ya kufanya. Mboga za majani hizi zinaota hata magugu. Unainama unatoa. Mtu mwingine atasema mimi wamenitumia magugu, mimi mboga zangu hazipendezi kama za Mama Pesha. Mimi naweka, kuna mzee mtamuona. Vijana ninaajiri vijana, sifanyi mimi kama mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Kwa hiyo ile hela ninayoipata tunaigawana asilimia. Kwa hiyo hii nasomba mbolea, hii nampa mzee ananilimia, changanya ananichanganyizia, na mimi naangalia hapa kuchanganya vizuri, narudia rudia, na waajiri vijana hawa wote nimewaajiri hawa vijana, sio kusema kwa ni vijana, nimewaajiri. Alafu mtu umpe kijana kadri anavyofanya, uangalie asilimia anayokuletea mle na mwenyewe umpe pasenti yake.
Fanya.
Maana hii ni kazi ya kubeba kupeleka. Kwa kweli mimi si
Nahisi hiki kitu yani watu wanaofanya biashara na walioajiri watu wanatakiwa wakizingatie sana.
ni kweli, kwa sababu tunakuwa tunawanyonya. Kijana anatumia nguvu sana. Kwa mfano kama kijana wangu, mimi natoa mfano. Anabeba hapa ameshasomba kama mara 3. Kwa kutwa anakuingizia, anatoa mfano 60,000 au 50,000. Unamlipa mshahara 30,000 kwa mwezi. Aingia akilini. Na kisha namlisha, namtunza mimi kama mimi. Namuika karibu kama mimi, kama mwanangu. Nampenda. Alafu nakuwa namuelekeza, penda hivi, tufanye hivi kusudi tupate hivi. Kwa hiyo mimi najua ananipatia Chochote, na mimi nampa, anafurahi.
Kuna kitu anakuletea.
Kwa hiyo tusiwaminye sana watoto hao wanaokuja kutusaidia vijana, na sisi tuwasaidie. Kwa sababu huo mshahara ndo anategemea hata ampelekepo mzazi. Kwa hiyo unapomlipa 50,000 nani 30,000, 15,000 eti anasambaza mchicha, alafu anakula kwako. Kwa kweli mimi kwa upande wangu haingii akilini. Na watoto wote ambao wanawaajiri, Mungu anajua. Na kaa nao miaka 2, miaka 3, na mtoto anaondoka akiwa na chochote. Anaondoka anaenda kufanya mambo yake. Wengi wengi nao waajiri mimi wao wanatoka kwangu wanaenda kujitegemea. Na wengine wamo umri wa mshenyi. Na wengine wanaenda, aliki anatamani kurudi, namwambia wewe nafasi yako imefanyaje?
Imeisha.
Imeisha, acha mwingine aje.
Okay.
Kwa hiyo wengine wao wanatoka kwangu wanaenda kuoa, wanaanza maisha yao.
Okay, Mama Tesha, wewe unaimarisha vipi uhusiano wako wewe na mteja? Yaani ili asiondoke kwako, abaki ananunua kwako.
Mimi mteja kwa mfano kama sasa hivi, hii nawapa faida akina mama wenzangu wengine wanaonisikiliza.
Ndio.
Wateja ukimtaka kumsoma, wewe akikwambia nataka mboga fulani na fulani, na sasa hivi nataka mboga za kuchanganya, simuachi na mwenyewe. Ananiambia nimwekee tembele, ananiambia nimwekee msusa, ananiambia nimwekee figiri hiyo, ananiambia nimwekee sukuma wiki, mimi namwambia hivi. Lakini kati ya mboga zote ulizozitaja hizo, labda figiri sina. Kwa hiyo nitapata tembele, nitapata msusa, nitapata Chinese, nitapata hii, nitakufungia fungu lako la 500 kwa kuchanganya zile mboga,
Kwa hiyo kauli nzuri inatakiwa itumike kwenu na.
nitakupa. Kwa hiyo kwa wateja inabidi utumie kauli.
Okay. Tunaelekea kumaliza kipindi chetu. Tunawashauri nini wakina mama wajasiriamali?
Akina mama wajasiriamali wenzangu wanaonisikiliza, tukubaliane na ofisi zetu za ujasiriamali. Tujipende sisi wenyewe na ofisi zetu.
Mjikubali.
Tujikubali. Kwa hiyo kisha maliza kujikubali, kwa kweli utainuka kwa kila sehemu. Mimi mwenyewe wanajikubali, lakini nikikutana na kina mama wenzangu nimeshapiga pamba, sio mabuti haya mnayoyaona kango kango haka. Kila mmoja wananiita kama sio mwalimu ni nesi.
Okay.
Yaani siogope. Tutakutana benki kwenye mduara tunazungu, wewe mkulima, wewe mfanya biashara ya kabaragara, tutakutana benki wakati tuna draw.
Okay, sasa nashukuru kwanza umenijibu vizuri, natumai waliokuwa wanatutazama hapa wamejifunza kitu. Mimi nataka ukanionyeshe sasa shambani unafanya fanyaje.